Mema, unipa tumaini siku zote za uhai wangu. Unanipenda Bwana na unaniwasia mema, unipa tumaini siku zote za uhai. Unanipenda Bwana na unaniwasia mema, unipa tumaini siku zote za uhai wangu. Unanipenda Bwana na unaniwasia mema, unipa tumaini siku zote za uhai.
Aliniteka sana.
Tumepewa na Yesu, katuliza shwari.
Sasa
Chanua, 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 usicheze na Yesu, katuliza shwari. Tumepewa na Yesu, katuliza shwari. Sasa tunachanua, chanua, chanua, usicheze na Yesu, katuliza shwari. Yamenikolea mashamsham.
Waliniita tasa, leo nanyonyesha.
Walisema sioi na kumbatiwa vyema. Oh, nimefaulu.
Leo nimepona.
Huku kuna raha, wewe, huku kuna raha sana, huku kuna raha, wewe, huku kuna raha.
Kukaa na Yesu napendaga. Ay, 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 kukaa na Yesu napendaga.
Shanikolea mashamsham. Hey. Uliyekata tamaa na magonjwa, njoo. Yamenikolea. Hey. Uliyekosa mtoto, njoo. Oh. Uliyekosa kodi, njoo sasa. Yamenikolea.
Karibu na wewe, mashamsham.
Tumepewa na Yesu, katuliza shwari. Sasa tunachanua, chanua, chanua, usicheze na Yesu, katuliza shwari. Mashamsham. Tumepewa na Yesu, katuliza shwari. Sasa tunachanua, chanua, usicheze na Yesu, katuliza shwari.
Chanua, chanua, chanua.
Wewe waliokolea mashamsham tuwaone. Amen.
Usije
Makofi mazuri kwa Mfalme Yesu. Watoto wazuri, Mungu awabariki sana. Hayo mashamsham yaweke mpaka baadaye. Haleluya.
Amen.
Sinapendeza namna hii mbele za Mungu Mpigie Bwana Yesu makofi basi pale ulipo.
kabisa.
MC Micho, kinachofuata acha tumkaribishe kwa heshima mchungaji wetu ili aje atamke neno la baraka kwa ajili ya kulianzisha hili dude letu. Leo tuna shughuli kubwa sana kwa ajili ya Miss River of Joy, si mwingine ni Eliasifiwe Msuya. Makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu.
Basi wakati huu popote pale alipo Bishop Elia Mwambamba, popote pale alipo wakati huu tutamkaribisha. Una maneno ya kusema mawili matatu MC mwenzangu?
Hapo ushasema. Kwa hili dude likubwa la leo mbele yetu hapa.
Ndio.
Sina la kusema.
Aha. Makofi mazuri kwa MC Micho. Aha. Makofi mazuri kwa MC Teddy Kamoga. Aha. Makofi mazuri kwa jirani uliyekaa naye. Makofi mazuri wakati wacha tumpe Mungu heshima wakati tunasimama, mtumishi wake anaingia hapa. Makofi mazuri kwa Bishop Apostle Elia Mwambamba.
Amen. Mungu akubariki. Unaweza kuketi. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Leo ni siku njema ambayo tunashuhudia uzinduzi wa album ya mtumishi wa Mungu Eliasifiwe. Amen. Tumekusanyika hapa kwa sababu mtumishi wa Mungu, Mungu aliweka kitu ndani ya moyo wake. Aliweka huduma ndani yake. Na unajua huduma ni kitu cha ajabu sana. Unaweza kila aliyepewa huduma moja alifikiri hawezi kufanya huduma. Kwa Mungu anaweza kukupa kitu alafu kasikia moyoni mwako kabisa hiki kitu ni kikubwa kuliko nilivyo. Na ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri utagundua hata Mungu alivyomtokea Gideon au alivyomtokea Musa, Musa akasema Mungu mimi siwezi kusema, kwa sababu jambo lile halikuwa jepesi kama inavyofikirika. Mungu alipomtokea Gideon, Gideon akasema Mungu mimi siwezi kuzungumza, mimi ni mdogo, natokea familia ya kimaskini. Bado Mungu alipomtokea Yeremia, Yeremia akamwambia Mungu mimi ni mtoto mdogo. Amen. Hakuna mtu anayepewa wajibu na Mungu na baada ya kupewa wajibu anasema Mungu niko tayari. Kila alipewa wajibu ulikuwa mzito. Hata Mungu alipompa wajibu Mariamu, Mariamu hakupokea kirahisi. Akamwambia Mungu jambo hili litawezekanaje? Ni jambo zito. Lakini mwisho wa siku tunapopewa jukumu na Mungu, sisi tuna kauli moja ya kumwambia Mungu, sisi ni watumishi wako, na iwe kwangu kama ulivyonena. Kwa leo tuna mtumishi wa Mungu Eliasifiwe ameamua kuukiri wajibu wa Mungu na kumwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, nitumie kama upendavyo. Kama unaweza kumpigia makofi, mpigie makofi. Haleluya. Anayo majukumu yake, anayo ajira yake, anayo kazi yake, anayo familia yake, lakini bado ameamua kuubeba utumishi wa Mungu pamoja na majukumu aliyonayo. Angeweza kumwambia Mungu, mimi nina watoto wa kuangalia, nina ajira, nina vitu vya kufanya, kwa sitaweza kubeba ile jukumu, tafute mtu mwingine. Lakini pamoja na majukumu aliyonayo, bado alimwambia Bwana, niko tayari kukutumikia. Si jambo jepesi, si jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi wengine wachungaji, mimi sina jukumu jingine isipokuwa kumtumikia Mungu. Lakini yeye ana kazi, ana familia, ana biashara zake. Amen. Lakini pamoja na yote akamwambia Mungu, na cha kwako nitakifanya. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu Eliasifiwe. Huu ni mwanzo wa safari ya utumishi. Kadri unavyokuwa mwaminifu katika madogo, Mungu anakuongezea majukumu makubwa. Na mimi ninakuahidi kabisa, safari ya utumishi ambayo tunaanza, tunaweza tukaanza katika hali ya udogo, lakini Biblia inasema usidharau siku ya mambo madogo. Manake Mungu huyu huyu aliyekuruhusu anze katika haya madogo atakupa neema katika makubwa. Na mimi nataka nikwambie utumishi wako hautakuwa wa aibu. Utakuwa utumishi wenye heshima, utumishi uliotukuka. Ninatamani sisi sote tulioko hapa tuwe tayari kumtia moyo mtumishi wa Mungu. Tuwe tayari kusimama pamoja naye. Moja kati ya majukumu, moja kati ya kazi ngumu sana ni pale ambapo Mungu anakupa jukumu na hakuna mtu wa kukushika mkono. Amen. Wakati mwingine unaweza kuona kama dunia imekuangukia, lakini Mungu aliyempa mtumishi wa Mungu maono haya, na leo tuko hapa tunayaona maono yake, tumshike mkono. Huyu Mungu aliyemuinua atatuinua na sisi. Huyu Mungu aliyemtetea atatutetea na sisi. Huyu Mungu aliyemuita atatuita na sisi. Huyu Mungu anayempigania atatupigania na sisi. Siku zote mkubali aliyeitwa na Mungu. Narudia tena, mkubali aliyeitwa na nani? Na Mungu. Na Mungu atakuwa upande wako. Kwa kusema hayo, nataka nifungue shughuli hii kwa maombi. Tusimame watu wote. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tumeuheshimu wito wa mtumishi wako, na ndio maana tumekutanika hapa kwa ajili ya kusimama pamoja naye kuhakikisha kwamba Mungu kazi yako inaenda mbele. Tumekuja hapa kusimama bega kwa bega na mtumishi wako kuhakikisha kwamba kazi hii inasogea mbele. Bwana Yesu, shughuli yote ninaiweka katika mikono yako. Ninaomba uwepo wako katamalaki. Roho wako Mtakatifu akaseme na sisi kwa njia ya tofauti. Tukaione neema katika maisha yetu. Tukazione baraka katika maisha yetu. Baba, tutakaposimama na mtumishi wako, ukasimame na maisha yetu. Tutakapomuinua mtumishi wako, ukainue maisha yetu. Tutakapombariki mtumishi wako, ukabariki maisha yetu. Baba, tunasimama na kazi hii ya huduma ambayo mtumishi wako amefanya. Naomba Mungu ukasimame naye na kuwabariki watu wote. Ninaifungua shughuli katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Mungu awabariki.
Amen. Makofi mazuri kwa mtumishi wa Mungu. Huyu ni malaika wa kanisa hili. Huyu ni malaika wa kanisa lililopo River of Joy Kilimanjaro. Makofi hayo hayatoshi jamani. Mwambie jirani yako hayo makofi sio ya mtumishi wa Mungu.
Hayo makofi sio ya mtumishi wa Mungu.
Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Vigelegele vizuri sana mbele za Mungu. Eliasifiwe mtumishi wa Mungu, naomba usimame. Wakati baba anakutamkia pale, nitamani usimame alafu upokee. Naomba uende pale kwenye miguu ya baba yako ukapokee amina ya nguvu. Makofi mazuri kwa mrembo wetu wa leo. Ametamkiwa, ameambiwa na kazi yake haitakuwa bure. Kama una wivu mdogo mdogo, una wivu mkubwa mkubwa, mpigie Yesu makofi. Kama una wivu kabisa, mpigie Yesu makofi. Yes, hallelujah. Namna hiyo. Na tarehe 16 mwezi wa 11 2025 imebadilisha kabisa maisha ya mtumishi wa Mungu Eliasifiwe.
Mungu kabisa.
Na kwa kusema hivyo basi, mtumishi wa Mungu Eliasifiwe, pamoja na kwaya ambayo unaimbia hapa kanisani, pale ambapo huduma yako ilianza kuonekana, acha niwape heshima, naomba mje hapa, mtatupatia nyimbo mbili. Alafu Eliasifiwe nitakwambia cha kufanya. Hii ni kwaya ambayo imemuinua mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Na kutokea hapo nabii akaona akasema una kitu ndani yako.
Una kitu ndani yako.
Na hicho kitu leo tunakizindua. Si umpige Yesu makofi.
Tunakizindua hapa. Piga makofi tafadhali.
MC Micho, naomba unikaribishie, inaitwa kwaya ya Agano.
Karibuni sana kwaya ya Agano.
Wakati wanakuja ongeza makofi vizuri, makofi kwa Mfalme Yesu. Wanaitwa wana wa Agano. MC Micho, nimerekebishwa hapa, wanaitwa wana wa Agano.
Wana wa Agano.
Agano Jipya la zamani.
Wanasema yote yote.
Yote mawili, wana wa Agano.
Yote mawili. Wana wa Agano.
Makofi mazuri kwa wana wa Agano. Na wamemsindikiza mwenzao vizuri.